Sofia Mbwilo. Tunashukuru kwa kutujengea hili soko la kimataifa na tulikaribishwa vizuri tunavyoingia, tuliingia kwa vizuri kabisa, tunaendelea kukaa vizuri, vizimba wametufanyia bei ndogo. Tunamshukuru rais wetu.
Kwa hapa na soko bovu sana. Kwa hiyo ni kama kusikia wazee wa soko, na mimi moja wapo mzee wa soko. Naishukuru serikali ya awamu ya sita na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kwa soko hili. Sababu watu wengi imekuja tume ya bunge hapa walitoa saluti hapa, sasa soko ni zuri karibu nchi nzima linaongoza. Kwa hiyo naishukuru serikali ya awamu ya sita, naishukuru kubaya sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika mkoa wetu wa Njombe. Tuna mambo mengi sana ametufanyia. Tuna soko hili ambalo limetumika karibu bilioni 10. Tunamshukuru sisi wajasiriamali, tunafanya kazi kwa biashara kwa raha, hatuna mvua inayotunyeshea ndani ya soko hili. Nadhani hata wamachinga kutolewa barabarani kuja kuletwa sokoni wamefurahi sana. Mara kwanza walikuwa wanakaa barabarani, mvua ikinyesha wanakimbia kwenye vinyumba vya watu. Saizi humu ndani unakaa humu humu ndani, wala huendi kwenye vijumba vya watu kwenda kujikinga mvua. Saizi hili soko mvua hakuna, tunaishi kwa starehe kabisa.
Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba soko hili limetusaidia pakubwa sana katika kuboresha soko letu la biashara, kwa sababu kwanza linafikika, pili ni zuri, afu kila kitu kiko sawa, ni soko la kimataifa. Kwa kweli kila kitu kinaenda sawa, biashara inafanyika vizuri.
Soko la zamani lilikuwa katika muonekano huu ambapo lilikuwa linabomoka na kubomoka. Kwa hiyo wafanya biashara wote wa bidhaa mbalimbali walikuwa wanauzia kwenye mazingira magumu ya namna hii, lakini serikali ikaona ni vyema tufanye transformation na huu mji uanze kuonekana kama mji mkuu ambao unaweza kubeba mkoa, na ndio picha sasa tumeweka ya hichi kitabu kinaonesha kwamba huu ndio muonekano sasa wa soko letu ambalo ni kubwa na la kisasa ambalo ndio tunalitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona improvement zilizofanyika na tunashukuru sana serikali kwa hili.
Ukiingia ndani kwenye soko hili unaweza ukadhani uko kwenye masoko ya kimataifa kwenye nchi zilizoendelea, kumbe tuko Njombe ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa bilioni 10.2 ambazo alizitoa kupitia serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kwa ajili ya wananjombe kujenga soko hili, na leo hii Mheshimiwa Rais anatupa heshima ya kulizindua. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. Nitoe wito kwa wananjombe kutunza soko hili kwa sababu limetumia mapesa mengi, bilioni 10.2 zinakuja Njombe mjini kwa ajili ya kujenga soko la kisasa. Ndani humo kuna wajasiriamali wadogo kwa kodi ya upangaji 10,000, mjasiriamali mdogo anapata kizimba. Huduma zote zinatolewa na halmashauri, masuala ya usafi, ulinzi na maji taka, usafi wote unafanywa na halmashauri. Yeye analipa 10,000, anakuwa na kizimba chake, ulinzi, usafi, mambo yote yanafanywa na halmashauri.